Ni neno ambalo Bwana ulimenituma nalo kwa watoto wako. Naomba Bwana ukawasaidie kulipokea na kulitimiza katika jina la Yesu. Asante kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Utatusaidia, utatubariki. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo Bwana tunakuomba. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Naongea habari ya mtu ambaye alikuwa mgonjwa. Na huyu ambaye anaitwa Hezekia aliyekuwa mgonjwa, lakini Mungu akatumana kwake. Biblia inasema alituma nabii ambaye anaitwa Isaia, akamwambia nenda ukamwambie ajipange na familia yake, kwa maana atapona. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba huyu Hezekia alikuwa hatari kufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kumaanisha alikuwa amegonjeka, karibu alikuwa ICU. Lakini Mungu anatumana kwa mtu ambaye anakufa. Bwana asifiwe. Na anamwambia nenda ukamwambie ajipange na familia yake kwa sababu hatapona. Kuna kitu Mungu alikuwa anataka kupima ndani ya Hezekia. Wakati alitumana kwake Hezekia, naye aliposikia ile sauti ya nabii, maandiko yanasema aligeukia ukuta na kuanza kukumbusa Mungu yale mambo alikuwa anafanya. Biblia inasema wakati Isaia alienda kumwambia ile ripoti, alirudi tena. Kabla afike kwa kijiji katikati, Biblia inasema neno la Mungu likamujia tena, likamwambia nenda ukamwambie, nimesikia maombi yake na kilio chake nimekiona. Mwambie kwamba nimeongeza miaka yake ingine 15. Nimeponya kijiji yao yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi wakati nilikuwa naangalia neno, nilikuwa naona kwa hiyo kijiji kulikuwa na watu ambao ni watenda maovu, kulikuwa na wachawi, kulikuwa na wezi, lakini kwa sababu ya utakatifu wa mtu mmoja, kijiji yote ikakombolewa na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana wakati Reverend alikuwa anafunza mambo ya yule punda, kuna hadithi ilikuwa inanikujia ambayo mama mmoja ambaye alikuwa na punda yake na alikuwa anaipenda sana. Kila wakati alikuwa anatembea na punda yake, akienda sokoni ako na punda, akienda kwa kanisa ako na punda. Bwana asifiwe. Kuna wakati walitembelea wakakuta kuna simu ya fiti 30. Yule punda akaanguka kwa ile simu. Wakati alianguka, mama akaanza kulia kwa sababu akiangalia yule punda ako mbali sana na hawezi kumtoa. Akaona kuna watu walikuwa wanapita na barabara, akawaambia kujeni mnisaidie kutoa mwana punda ameanguka kwa simu.